Na mwimbo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV tarehe 21 mwezi wa 3 2026 saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, M23 Red Tabara Twirwaneho wakamatwa mateka. Upande mwingine wa Mikenge, raia wa eneo hilo walalamika baada ya kuondoka kwa magaidi wa M23, uhalifu mkubwa uliofanywa katika hayo maeneo. Ho Katanga, kundi la uasi la Debu Katanga pour la Liberation du Congo lajitangaza rasmi huku la jaribu kuteka kijiji cha Konga ndani ya tarafa ya Mitwaba.
Hapa tuko ni barabara ya Mitwaba,
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC laingilia kati na kufanya kazi kubwa.
panafikiaka mai yo pakilalo tena.
Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wachukua udhibiti wa maeneo ya Chacha baada ya kuwakunguta vibaya ADF Nalu.
Courage, courage.
Na pia tutagusia kuhusiana na Marekani kumpoteza gwiji la filamu ambaye ni Chuck Norris, amepoteza maisha akiwa na umri wa miaka 86 nchini Marekani. Karibu sana na hii ni Baraka1 TV. Kumbuka pia Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni zetu, tafadhali endelea kutumia namba ambazo kunaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuchangia kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Tuanze na hii taarifa kutoka jijini Uvira kwenye milima ya nyanja ya kati ambako M23 Red Tabara Twirwaneho wakamatwa mateka, na upande wa Mikenge raia walalamika baada ya kuondoka eneo hilo magaidi wa M23 Twirwaneho na uhalifu walioacha wanaufanya. Tarafani Uvira milima ya kati, magaidi wa muungano wa M23 Twirwaneho na Red Tabara hao ambao walikamatwa ni vijana kutoka nchini Burundi ambao wamekuwa wakifanya kazi ndani ya kikundi cha Burundi ambacho ni Red Tabara. Asilimia kubwa ya vijana hao wanaonekana walikuwa wakiishi kwenye milima ya kati huku wakiwa ni raia wa Burundi. Wamekamatwa na waza waza baada ya vijana hao wa kikundi hicho cha Red Tabara, muungano wa M23 na Twirwaneho, walipojaribu kuzivamia ngome za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi vya wazalendo, na kwa bahati nzuri waliokamatwa wote kati yao walikuwa ni vijana wa Kirundi. Vijana hao wa Kirundi wamejikuta ndani ya makundi ya Red Tabara, huku wengi wakikamatwa kwa kushawishika kutoka nchini Burundi na wengine pia wakikamatwa kutoka kwenye makambi mbalimbali ya wakimbizi nchini Sudan, pia nchini Kenya pamoja na Uganda, ambako wamekuwa wakidanganywa kwa lengo la kuipindua serikali ya Burundi. Kutokana na hali ambayo inazidi kuendelea kwenye milima ya nyanja ya juu kwenye muungano wa M23 Twirwaneho na Red Tabara kujaribu mara kwa mara kuchokonyoa kwa kujaribu kupiga vikosi vya serikali, lakini wamekuwa wakikutanana na kipigo kitakatifu na hivyo kuweza kurahisishwa kukamatwa kwao. Mengine zaidi, ripoti hii kutoka kwenye uwanja wa mapigano, wakijitambulisha wametokea wapi na wanaitwa kina nani.
Yote na bakamata na ngambo yapo kungaliki bengine bebasha kwa ndani ya pori walikuwa kujaribu, wanakutana nguvu za Mungu ziko pale. Basi wewe jina lako nani? Nani? Minova. Manova nani? Nyonzima. Kabila gani? Murundi. Murundi wa wapi? Wa Ngozi. Wewe jina lako nani?
Nyonzima.
Ha?
Nyonzima Gilbert.
Uko nani, kabila gani?
Murundi.
Murundi wa wapi?
Ngozi.
Muko mu batu ya Red Tabara. Red Tabara. Ah, na weye? Mugisha. Mugisha nani? Teo. Na wewe ni wa Red Tabara.
Chef Pleton.
Wewe ndio chef de peloton? Chef de peloton kwa
Wewe chef de peloton kwa chef de peloton kwa.
Okay. Wa wapi?
Huyu ama hivi.
Huyu mzee. Ndio chef de peloton. Wewe uko nani? Caporal. Chef de peloton kwa.
Sema chef de peloton kwa wapi? Njaka nje.
Wewe ndio chef de peloton uko na katara sasa. Sergeant. Sergeant platoon command. Eh?
Platoon sergeant. Donc
Platoon commander. Oh, urihe.
Chef platoon adjoint.
Ale wewe jina lako nani? Wewe angalia hapa. Prosper. Ah, Murundi. Red Tabara. Sawa. Wewe nani?
Ishaka Elisa.
Nani?
Elisa.
Egisa.
Elisa.
Elisa.
Yes.
Red Tabara.
Yes.
Wewe? Ha?
Yakoze Pajo.
Yakoze Pajo. Uko na appointment gani wewe?
M23 Tabara.
Niko Red Tabara.
Red Tabara.
Chise Clovis.
Di?
Chise Clovis.
Clovis eh? Sawa. Muribanga? Red Tabara. 1 2 3 4 5 6 7.
Ripoti nyingine kutoka milima ya nyanja ya juu Minembwe Mikenge Point Zero inazungumzia hali ambayo inazidi kuonekana kwenye maeneo ya Mikenge baada ya kuweza kukimbia maeneo hayo magaidi wa M23 waliacha na haribu kila kitu ikiwemo hospitali, shule pamoja na soko na vitu mbalimbali ambavyo ni kwa ajili ya faida ya wananchi. Kupitia ripoti hii inatokea maeneo ya Mikenge, wananchi wa maeneo hayo wanahitaji msaada wa haraka wa kiutu ili kuweza kurudisha tena hali ya kiutu katika hayo maeneo tofauti na ilivyokuwa upande wa magaidi wa M23 Red Tabara na Twirwaneho.
Quelques jours après la reprise de la cité des Mikenge, dans le secteur d'Itombwe,
par les forces armées de la RDC,
les habitants découvrent encore les traces d'une violence extrême. Écoles, centres de santé et habitations, de nombreuses infrastructures ont été détruites. Témoins des atrocités, les populations accusent la coalition rebelle Twirwaneho M23 soutenue par le Rwanda. Sur place, les stigmates sont visibles, des murs éventrés, des toitures arrachées et un silence pesant dans ce qui était autrefois un centre de vie. Chiza Zagabe, habitant de Mikenge, se souvient des derniers moments avant la fuite des rebelles.
Toute la cité est détruite. On a détruit l'hôpital général de Mikenge, c'est les rebelles qui ont détruit ça. On a détruit le dispensaire, même toutes les maisons qui étaient à Mikenge sont démolies. Je regrette fort puisque nous avions des médicaments non payables. Mais jusqu'à aujourd'hui, il n'y a pas de médicaments. Même si la tête me fait mal, je n'ai ni où ni trouvé de paracétamol. Parce que les rebelles ont démoli et pillé tous les médicaments qui étaient à l'hôpital, au dispensaire et autre part. Même les pharmacies, toutes les pharmacies qui étaient ici.
Au centre de la localité, l'hôpital n'a pas été épargné. Le révérend pasteur Mkene Ngulumina, responsable du CLMC de Mikenge, décrit une scène de dévastation, un établissement essentiel pour la communauté, aujourd'hui gravement détruit par les rebelles.
Adui wakati alipofika hapa alikuta mambo yote ya hospitali yote iko sawa. Hospitali ilikuwa safi, madawa yote ilikuwa ndani, hospitali yote ilikuwa na hewa nzuri. Lakini wakati adui alipofika alibomoa hospitali yote na madawa yote kuharibisha na kuharibisha maternelle yote ya hospitali yote iliharibishwa na adui.
Selon lui, les rebelles avaient systématiquement pillé les équipements médicaux avant de saboter les installations.
Il lance un appel au gouvernement congolais pour une intervention urgente.
Sisi wenye kufika hapa mbele, si wenye wangali hapa tunagonjwa sawa vile nyama, hatutunzwe, hatuna hata kitu, lakini tunaweza kuhitaji tupate matunzo, sababu hata watu wengine wote wengi wanakosa kufika na kuja mbio kufuatana na matunzo ya watu haiko.
Le superviseur de l'hôpital des références de Mikenge constate l'ampleur des dégâts et lance un cri d'alarme aux humanitaires et le gouvernement congolais.
Tout a été saboté. On se demande pourquoi ce niveau de sabotage, or que c'est un hôpital qui servait toute la communauté du Haut Plateau, de toutes tendances confondues. Nous lançons un cri d'alerte, d'abord au gouvernement congolais, ensuite aux bienfaiteurs humanitaires de nous venir en aide du point de vue sanitaire, car la population vit dans de mauvaises conditions du point de vue sanitaire. Les institutions sanitaires n'ont pas de médicaments, n'ont pas de matériel, n'ont pas d'équipements.
Malgré tout, certains habitants commencent à revenir. Après des semaines d'incertitude, un semblant de vie reprend. Chiza Zagabe exprime son soulagement de retrouver sa terre après la reconquête de la zone par les forces armées de la RDC.
Nous étions désespérés d'arriver un jour à Mikenge encore. Mais par la force congolaise, nous sommes maintenant à Mikenge. Et je le félicite sur cela.
D'après plusieurs témoignages, les rebelles ne se sont pas limités au pillage. Les salles des soins et les espaces hospitaliers auraient été utilisés pour entreposer du bétail volé dans les villages environnants. Pour les habitants, ces actes constituent une violation grave du droit international humanitaire. Et pour beaucoup ici, ce n'est pas une première. Ils dénoncent une répétition des attaques visant des infrastructures civiles essentielles.
Baada ya taarifa hizo kutoka huko Mikenge pamoja na Uvira, katika hii taarifa ya Uvira, hao wote ambao mmeona picha zao ni vijana kutoka Burundi na wamekuwa wakifanya kazi ndani ya Red Tabara. Red Tabara ni muunganiko wa M23, Twirwaneho na Android ambao wote ni Watusi na wanafanya kazi kwa ajili ya kuipindua serikali ya Kongo pamoja na serikali ya Burundi, huku wakiwa wanasaidiwa na RDF kutoka nchini Rwanda. Tuchukue taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Haut-Katanga ambako kundi jipya la uasi maeneo la Haut-Katanga lajitangaza rasmi. Kundi la uasi la Debout Katanga pour la Liberation du Congo limeweza kujitangaza rasmi kwa mara nyingine tena kupitia video ambayo inazidi kutambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kundi hilo limeweza kujitangaza huku likishtumu utawala wa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na likionekana ni kundi ambalo linaegemea kiukabila likiwa linalenga zaidi sana kutetea viongozi mbalimbali ambao wanatoka maeneo ya Grand Katanga. Kundi hilo linadai kuweza kufungwa kwa viongozi mbalimbali ikiwemo wa kiraia pamoja pia na wa kijeshi. Ukiangalia katika mazungumzo ambayo wamekuwa wakiyazungumza mara kwa mara, ni kama kuna mkono wa mtu mzito aliyewahi kuwa rais wa nchi hii Bwana Hippolyte Kanambe, ambaye pia ameweza kuwabusti ili waweze kufanya majaribio kadha wa kadha ili kujaribu kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki iliyopita waziri wa mawasiliano na msemaji wa serikali Bwana Patrick Muyaya aliweza kugusia uwepo wa kundi hilo maeneo ya Katanga na kusema kwamba kundi hilo lina ushirikiano mkubwa na M23. Mengine zaidi haya hapa madai ya wahalifu wao kutoka maeneo ya Grand Katanga.
Révolutionnaire. Déclaration du mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo, en sigle MDKC. Nous, signataires de la présente déclaration du mouvement Katanga Debout pour la libération du Congo, vu la crise multiforme et le retour à la tyrannie sanguinaire de Félix Tshisekedi Tshilombo en République démocratique du Congo depuis la passation pacifique du pouvoir en 2019. Considérant les violations intempestives de la Constitution de loi et des droits fondamentaux, des arrestations arbitraires Des emprisonnements sans cause et des assassinats ciblés des notables politiques, religieux, des officiers généraux, supérieurs, subalternes et des soldats ressortissants de l'Est du pays, comme du Katanga en particulier, ainsi que d'autres forcés à l'exil, loin de leur pays, la République démocratique du Congo. Considérant l'ampleur de massacres et tueries ciblées des Swahiliphones, notamment des Katanga, à Lubumbashi, Likasi, Kasumbalesa, Kolwezi, Kilwa, etc., par les milices du parti au pouvoir UDPS, dite Force du Progrès Kamwina Nsapu, incorporée dans les forces armées, dont celui perpétré à Bukama le 12 janvier et 14 février 2026, ainsi que des arrestations criminelles de jeunes et autres mineurs dans la collectivité de Tumbwe en date du 18 février 2026 par la garde militaire tribale de Tshilombo dite républicaine. Considérant les détournements sauvages des deniers publics, les vols, la corruption, la mauvaise gouvernance, le tribalisme et le pillage des ressources minières des pays et du Katanga en particulier par M. Félix Tshilombo Tshisekedi, sa famille biologique et son clan politique au détriment des Congolais et en particulier des Katangais réduits en l'esclavage. Considérant l'esprit et la lettre de l'article 64 de la Constitution du 18 février 2006 tel que modifié à ce jour. Vu l'extrême urgence et l'impérieuse nécessité, en âme et conscience, devant Dieu et devant l'histoire, décidons de mettre fin au régime de Félix Tshilombo par tous les moyens de droit, y compris la force pour sauver le Katanga et le Congo. De ces faits, invitons tous nos compagnons d'armes, officiers généraux, supérieurs, subalternes et soldats de rang de la République démocratique du Congo, en particulier les Katangais, humiliés, insultés et traités de clochards, ainsi que la population dans son ensemble, à rejoindre sans atermoiement le mouvement pour libérer le Katanga et le Congo de la tyrannie. Signé au Katanga le 21 février 2026 par le mouvement Debout Katanga pour la libération du Congo. Merci.
Punde tu baada ya tangazo hilo, kundi hilo la uhalifu lilijaribu kuvamia kijiji cha Konga ambacho kinapatikana ndani ya tarafa ya Mitwaba na hivyo kukaa hapo ndani ya masaa 2.5.
Voilà. Kubakokola. Munguna anakimbia Kanyama Kasese anakimbia, tuko mu avance.
Baadaye vikosi tiifu kwa serikali, vikosi vya FARDC viliweza kuingia hayo maeneo na kusambaratisha kabisa kundi hilo na kutoweka maeneo ya porini.
Hii ni mtoni ya mai yenyewe inapita pa kilalo kya Mitwaba, ndio hii kukurbi Konga etombe Konga inaanguka.
Kwa sasa maeneo hayo ya Mitwaba ndiyo kunaonekana ni chimbuko la kundi hilo la kihalifu.
Munguna iko hapa, tuko na chunga.
Hivi mashirika ya kihutu pamoja na wananchi katika hayo maeneo wanataka serikali kuweza kuweka base kubwa ya kijeshi katika hayo maeneo ili kuzuia kundi hilo lisizidi kujitanua na kuwa kama kundi la M23. Licha ya kuwa na ushirikiano na M23, lakini kundi hilo linatakiwa liweze kudhibitiwa mapema haraka iwezekanavyo. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Na huko nazidi kufuata matangazo yetu kutoka mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 21 mwezi ni wa 3 2026. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Arwin Akisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel akiwa anasikiliza Baraka 1 TV ya Haya Huseni kutoka Dar es Salaam.
Pia matangazo yetu yanafuata ukiwa kwa Australia, Canada, USA, Europe Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko mkoani Ituri ndani ya kitongoji cha Chacha. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo wachukua udhibiti wa Chacha baada ya kuwakimbiza magaidi wa ADF. Na nchini Marekani, mwigizaji maarufu duniani Chuck Norris afariki dunia. Vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, muungano wa Wazalendo, wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuwafurumusha magaidi wa ADF maeneo ya Chacha baada ya magaidi hao kusababisha mauaji ya watu kadhaa na pia kuharibu nyumba pamoja na mali ya wananchi. Mkoani Ituri ndani ya tarafa ya Mambasa kitongoji cha Chacha, imekuwa ni jambo la kusikitisha mara kwa mara zaidi katika tarafa ya Mambasa ambako magaidi wa ADF wamekuwa wakisababisha mauaji na uharibifu mkubwa wa mali za wananchi na hivyo kusababisha pia wananchi kuyahama makazi yao. Vikosi vya serikali vilifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuwatimua magaidi hao maeneo ya Chacha na kuweza kudhibiti eneo hilo.
Synergie Front Grand Nord, toujours en marche. Courage, courage ba commando. Hapa sasa tunasubiri kiongozi. Kiongozi ndio huyo anakuja na majeshi. Tunataka kumuuliza tu swali moja kama wajielekeza huku wapi. Synergie Front Grand Nord. Kiongozi ndio huyo anafika hapo. Jambo kiongozi.
Salama.
Sasa mnajielekezea huko wapi?
Tunajielekezea munjia kutafuta baada huko kotea Mamuchacha Ilota Pangoi.
Sasa tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunawasubiri huku na hamu sana. Vraiment mtusaidie, mtufagilie adui mbali sana na sie.
Wote kwenye atafika tutakanyanga, kama atafika Ilu, kama atafika Sengande tutafika Sengande.
Karibu sana muongozi.
Ndio.
Okay. Courage ba komando.
Ndio vile.
Okay. A marche, a marche.
Toza na kati ya base Muchacha. Moko yebi ndenge tosalaka basoda makasi. Tala ndenge Muchacha ekomi, tala ndenge bazikisi mituka. Basoda na biso moko yebi. Bino moko bomona mituka nde batumbi. Toza na kati ya base oyo mituka. Bino moko bomona ana kashi mona bandako.
Sous les commandements du gouverneur militaire, le lieutenant-général Luboya Nkashama Johnny, depuis l'avènement de l'état de siège en Ituri, les décors changent. Là où régnait l'isolement et la peur, les routes s'ouvrent et avec elles, le marché se remplisse comme jamais auparavant. La réouverture des axes routiers couplée au retour progressif de la sécurité redonne confiance aux agriculteurs et aux transporteurs. Les produits agricoles circulent à nouveau des champs vers le marché.
Kutoka Bunia mpaka Mongbwalu.
De Bunia à Mongbwalu, la route est dans un très bon état. Des machines sont en mouvement pour la maintenance régulière et nous voyons même des réhabilitations des ponts et c'est très bien. Nous sommes très contents.
Kwenye kunaribika yote viko na arrange yao.
Biso toteka makemba awa.
Nous vendons des bananes ici, ça provient de Komanda, Lolwa, Mambasa. Ils ont réhabilité la route et c'est très bien. Je suis contente du gouverneur pour le travail.
Abongisi nzela, nzela eza bien.
Conséquence directe, le marché de l'Ituri sont inondés des produits locaux. L'offre augmente, le prix se stabilise et le panier de la ménagère devient plus accessible.
Côté sécurité, non sécurité eza nango.
Du côté sécurité, tout va bien. Et c'est comme ça nous disons d'abord merci au gouverneur parce qu'il travaille très bien.
Aosala mosala vraiment tosepeli na ye makasi.
Au-delà du marché, c'est toute l'économie locale qui redémarre. La route devient un levier de développement et un symbole de retour à la normalité. Un vœu accompli du président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo. En Ituri, ouvrir une route, c'est nourrir deux familles, relancer l'économie et redonner espoir. Quand la sécurité progresse, le marché déborde.
Wale wananyemelea kabisa matope yote pale, nadhani mnabaona kabisa, mnabaona njoo hapa kabisa mwabu manyumba na wengine kwa tope pale mbele. Unaona hapa ni fasi kwenye M23 ilikuwa ishaingia hapa, unasikia kabisa ni wazalendo hapa kuna na debwenda kabisa mwezi mafasi zote. Soda Vumagamere tuko tayari kabisa. Unaona hizi maeneo zote hapa ni adui ndio mwenye alikuwa ndio mwenye alikwisha ingia hapa kote hivi. Sasa wazalendo wetu hapa kabisa, na wengine wako matope zingine za mnaona kule ngambo vile ni wazalendo tu wale, unaona kisi wako natembea tembea vile, ndio wale kabisa wazalendo wanaingia kabisa matope yote. Unaona ni makaa FARDC ile yenyewe walikimbia imo jana, hivi sasa ni wazalendo kuna nafyagia kabisa.
Baada ya taarifa hizo kutoka mkoani Ituri, tujirushe huko nchini Marekani ambako mwigizaji maarufu duniani Bwana Chuck Norris ameweza kupoteza maisha. Mwigizaji nguli wa sanaa za mapigano wa Marekani ambaye anaitwa Carlos Ray Norris almaarufu kama Chuck Norris amefariki dunia leo jana siku ya Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 3 2026 akiwa na umri wa miaka 86. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia yake inasema Norris alikuwa amelazwa hospitali huko maeneo ya Hawaii kufuatia kuugua ghafla kabla ya kifo chake, licha ya familia kutoweka wazi kilichosababisha haswa kifo chake ni kitu gani. Tunaelewa wengi wenu mmesikia kuhusu kulazwa kwake hospitalini hivi karibuni na tunashukuru kwa maombi na sapoti mliotupatia, imeelezwa sehemu ya taarifa hiyo ya Bwana Chuck Norris. Chuck Norris ambaye maarufu wake katika filamu ulianza mwaka wa 1972 alipoigiza katika filamu ya Way of the Dragon akiwa na gwiji wa sanaa za mapigano kutoka nchini China Bruce Lee. Amekuwa na jina kubwa zaidi kwenye uwanda wa sanaa za mapigano nchini Marekani na kimataifa. Alijulikana pia kwa uigizaji wake katika filamu za mapigano zikiwemo Delta Force pamoja na Missing in Action. Alizaliwa mwaka wa 1940 katika jimbo la Oklahoma, Marekani, na aliwahi pia kulitumikia jeshi la anga la Marekani kabla ya kujipatia umaarufu katika sanaa za mapigano akiwa na mikanda nyeusi katika fani mbalimbali zikiwemo karate, taekwondo, judo pamoja na Brazilian Jiu-Jitsu. Naam, hiyo ni taarifa kutoka kwa marehemu ambaye ni Chuck Norris, na huo ndo umekuwa mwisho wa matangazo yetu asubuhi hii ya leo. Tunashukuru kwa wote ambao mko nazidi kusikiza Baraka1 TV na kuendelea kuchangia pia Operation SDM Mzalendo. Mengine tukutana ni majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ili unapata matangazo yetu kila wakati. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, bye bye.